Mechi ipo nyumbani na bila shaka kuna feelings umezipata baada ya mechi kutua nyumbani hapa Zanzibar.
Tupo hapa nyumbani Zanzibar, Zanzibar. Zanzibar.
Ehe.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, wachezaji wote wako vizuri, wapo na furaha, lakini hawanizidi mimi kwa furaha sababu nipo sehemu ambayo naipenda na napenda kuona watu wengi wanakuja kunisupport pindi ninapokuwa hapa.
Kuzidi wewe.
Kwa hiyo nafarijika wanapojitokeza kwa wengi, wadau, marafiki zangu, ndugu zangu, Wazanzibar wa Tanzania kiujumla. Kwa hiyo nafurahi nipo nyumbani. Kwa hiyo naamini itakuwa kazi moja nzuri Jumamosi. Kwa hiyo nawaita wananchi wajitokeze kwa wingi waliokuwepo visiwani Zanzibar, hata na Pemba pia. So naomba jitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi Amaan Complex.
Hapa katika huu uwanja bila shaka unatamani pia kuandika historia kwa sababu huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, nadhani natamani kuandika historia na moja wapo ni kuhakikisha naipeleka timu yangu katika hatua makundi nikiwa nyumbani Zanzibar, sehemu ambayo nimekulia makuzi yangu ya boli. Kwa hiyo nafarijika kuona naenda kukamilisha hilo kwa uwezo wa Mungu. Naamini wachezaji wenzangu hawatoniangusha, tutaenda kufanya kazi, tutakuwa bora sana.
Tumalizie hapa dhidi ya CBE kwao Ethiopia tumeondoka na ushindi wa goli 1 na tuna maamuzi sisi ya kuamua kutinga hatua ya makundi hapa hapa nyumbani kwetu. Mchezo unautazamia vipi ukilinganisha na mazoezi na maandalizi yetu?
Naamini mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu hata hao CDB nadhani watakuja kwa kujitoa na vile hawana cha kupoteza, nadhani watakuja kwa kujitoa, itakuwa mechi moja nzuri. Lakini wasijaribu kufunguka pasi na uangalizi. Watakuja kujikuta wanatoa mpira wavuni kila wakati. Kwa hiyo nasisitiza kama mpira lazima tuwe na ushauri, tupeane ushauri. Lazima tuheshimiane.
Okay.
Kwa kama tulivyoenda kwao tukaheshimu, tukafunga goli moja, nadhani waje na utaratibu huo kama tulivyokwenda nao sisi kwao.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana nami nyie.
Asante sana. Huyu ni Kamanda Ibrahim Bacca na huku ni sherehe za birthday ya makamu wa rais Arafat Haji akimwagiwa maji na wachezaji. Yes, hivi ndivyo ambavyo wanasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tazama, huyu ni makamu wa rais Arafat Haji kutokea hapa visiwani Zanzibar. Happy birthday makamu wa rais. Happy birthday. Na unamshuhudia Aziz Ki akimwagia maji lakini akimkumbatia pale. Ameloa. Yes. Umekuwa utamaduni wa wachezaji wetu kushangilia na kusherehekea siku zao za kuzaliwa kwa kumwagiana maji. Hii bila shaka hii zawadi imekukosha Vice President. Ulitegemea haya?
Au Zayana. Zayana utalipa.
Wachezaji wamekupa zawadi ya maji. Bila shaka ulitegemea haya?
Haki ya Mungu, hawana akili ya watoto. Sasa adhabu yao kesho goli 5.
Washinde goli la sivyo tutawatafuta.
Haondoki mtu Zanzibar.
Haondoki mtu sana.
Haondoki mtu.
Kila la heri Vice. Anakuambia adhabu ya wachezaji waliomwagia maji Vice, washinde goli 5. Pasi na hapo hataondoka mchezaji visiwani hapa Zanzibar. Mimi sina lingine la ziada, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.